Wiki kuanzia toka tulivyoachana mpaka hapa katikati. Tuanze na ushuhuda wa wanasema First Lady. Tuanze na
First Lady.
Ukweli Mungu aliyoyafanya ni mengi sana, japokuwa sometimes kwa macho ya kibinadamu inakuwaga ni ngumu mtu kuona, lakini Mungu aliyoyafanya ni mengi. Kati ya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa Mungu amevitimiza.
kuanzia ile.
Yeah, kuanzia siku hiyo mpaka leo hii kuna vitu Mungu amevifanya kwangu, lakini pia kuna wema ambao Mungu anatutendea kila siku, kwa sababu anatuepusha na hatari za kila siku. Tunatembea mo barabarani, kila sehemu tunapopita, nyakati za usiku, Mungu amekuwa mwema anatulinda na ulinzi wake. Yeah.
Sawa, tukiachana na hilo, nataka utuambie ni kitu gani ambacho Mungu amewahi kutenda kwenye maisha yako kwa ujumla yani.
Amewahi kukitenda.
Yaani kama of course ukiniambia mimi nikisikiliza inakuwa ni kama huu ni ushuhuda huu. Kama mimi kuna vitu nilikuwa na mimi, unajua bwana, binadamu tunatofautiana. Mimi kuna mambo ambayo nayataka labda hayajatimia, lakini nikisikia kwako kuna kitu ambacho labda inawezekana katika mahitaji tunatofautiana.
Yeah.
Inawezekana kuna kitu ambacho Mungu alishakufanya labda kwenye maisha yako. Labda ulikuwa unakitamani kikaja kikatimia, labda uliamini kwa muda gani.
Okay. Kwanza nina vitu vingi lakini nitakisemea kitu kimoja. Ninamshukuru Mungu kwa hatua yangu ya huduma ya muziki. Kwa sababu kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana kufikia hapa nilipofikia. Toka nimeanza kuimba mpaka hapa, yani tofauti mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba nilikuwa sina mtu yeyote wa kuweza kunishika mkono. Na ukumbuke hapo kuna kujitafuta we mwenyewe, kuna maisha ya hapa na pale, alafu pia kuna mziki, mziki pia unahitaji pesa. Kwa sasa ilikuwa ngumu sana kwangu kuingia kwenye kukutana na lebo ya Pioneer House of Music. Ilikuwa ni muujiza. Kutokana na maisha ya mziki ambayo nilikuwa nafanya mwanzo. Kwa sababu ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa sina uwezo wa kwenda kurekodi, japokuwa nyimbo nilikuwa nazo. Sawa, ni nyingine baadhi ya nyimbo nilikuwa nimerekodi, lakini sikuweza kufikia malengo yale ambayo nilikuwa nayataka mimi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa.
Kwa hiyo toka ulipokutana na Pioneers, ndio?
Yes, Pioneer House of Music.
Pioneer House of Music, kila kitu kimekuwa, yani kimekuwa simple.
Kila kitu kimekuwa sawa kwa sababu mwanzo nimepitia changamoto nyingi sana sana. Ikafika mahali nika kukata tamaa nilikuwa sijisikii ndani yangu, lakini nilikuwa nasikia kuchoka sana. Nilikuwa nasikia kuchoka sana kwa sababu nimeenda nimerekodi album ya kwanza imepotea. Nimerekodi album ya pili imepotea. Nikasema sasa ni nini kinafanya? Si bora nifanye tu maisha mengine na vitu vingine viendelee, lakini ndani yangu bado kuna kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ambacho kinatakiwa kiwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo sasa kuna siku nakumbuka ilikuwa nadhani ilikuwa ni Ijumaa, Kelvin. Ilikuwa ni Ijumaa. Nadhani ilikuwa ni Ijumaa. Kuna wimbo ambao niliweza kufundisha kwenye praise team. Baada ya kufundisha huo wimbo, baba yangu wa kiroho sasa Prophet David Richard akawa ameupenda huo wimbo. Kwa hiyo akamwita kiongozi wangu ambaye ni Kelvin Weber, akamwambia huu wimbo wa nani? Kelvin Weber akasema huu ni wimbo wetu. Basi baada ya hapo sikujua kinachoendelea, ila Kelvin Weber akanipigia simu, Rachel, kesho tunatakiwa twende studio. Nikamwambia sawa. Basi kama sio mara tatu mara nne. Kila nilikuwa nikifika studio unaharibika.
Oi.
Kila nikifika studio nikiuimba wimbo unaharibika. Basi baada hapo tukaufanya wimbo vizuri, tulivyomaliza kesho yake Kelvin Weber akanipigia tena simu. Rachel, natakiwa tuwe tukafanye ule wimbo, nikajua tayari tena umeshaharibika. Kwa basi tulivyofika studio na baba mwenyewe alikuwepo, Prophet David Richard alikuwepo. Kwa hiyo tukafanya huo wimbo, tukafanya vizuri, wimbo ukawa umekamilika, umeisha. Baada ya hapo Kelvin Weber akaniambia, Rachel, hivi ndo tunaingia kwenye lebo. Kwa hiyo ikawa ni furaha kwangu.
Nikajua kama mzigo mzito nimeutua.
Kwenye lebo uliingia kwa maneno.
Hapana, baada ya hapo kuna mkataba tuliandikishana.
Ah, uliandikisha mkataba.
Yeah.
Kulikuwa kuna mwanasheria?
Yes, lazima awepo.
Alikuwepo. Mkataba ulivyopewa ulitumia muda gani kusoma mpaka kusema sasa hivi nimejiridhisha, acha niingie?
Nadhani ni wiki 2.
Ulikaa nao wiki 2.
Yeah.
Ulienda kwa mwanasheria?
Lazima awepo mwanasheria. Yeah.
Ah, kuona mwanasheria wako ulikaa naye pembeni.
Yeah. Yes.
Ukajiridhisha kabisa hadi ukaacha kazi zako.
Yeah. Ndio.
Kwa kwenye mkataba ambao umesaini una vipengele ambavyo vinakutaka wewe uitumikie lebo ndio usifanye kitu kingine.
Sasa hayo mambo ya nanili ya lebo ni mambo binafsi.
Kevi aliniambia akija yeye anaweza kuzungumza. Basi ngoja tuende kwa
Hayo ni mambo ya binafsi sana.
Mimi naweza
Kevi alisema atazungumza.
mimi nipo hapa kwa niaba pia ya management, so ninaweza kuizungumzia management.
Sawa, nataka twende hapo kwenye swala ambalo nimemuuliza.
Yeah. Yes, sir. Yeah.
Mkataba aliosaini haumruhusu kutumikia kitu kingine tofauti na kazi ya uimbaji.
Ndio. La kitu kingine kama biashara nini.
Kwa sababu mimi kwa mtu kuna mtu ambaye alinipenyezea by the way. Aliniambia hivi, sehemu kwanza mara kwanza wakati nakutana na Rachel by the way, kuna mtu ambaye alituunganisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Obi Alpha.
Sawa, sawa.
Akaniambia kuna huyu dada anafanya muziki.
Ndio.
Nani anaitwa Rachel hivi na hivi na hivi, akanielekeza poa. Tukamalizana hivyo. Basi kuendelea katika kufuatilia mimi nikagundua kuna kitu alikuwa anafanya kabla ya kuingia kwenye muziki, kwenye lebo, kwenye of
Okay, sawa. Kwenye lebo.
Yeah.
course kwenye muziki alikuwepo.
Ndio.
Kabla ya kuingia ikabidi ile kazi aiache. Maana lebo yenyewe ina maisha mazuri kwamba okay, mimi sasa hivi na mimi nataka kuwa mwanachama wa Pioneer House of Music.
Alikudanganya huyo.
Mimi kazi yangu ya utangazaji napiga chini.
No, no, hapana.
Kazi yangu nakuwa.
Hapana, unajua nini? Huwezi kuzuia hatima ya mtu. Huwezi kuzuia kusudi la mtu. Sawa, ni mwanamuziki yuko kwenye management, lakini management haiwezi kumzuia mtu asifanye biashara zake zingine.
Biashara.
Kitu pekee ambacho kama management ambacho hatutakifurahia ni pale ambapo msanii ambaye yuko kwenye Pioneer House of Music ana mkataba na Pioneer House of Music alafu akaingia kwenye mkataba na lebo nyingine. Hicho tu ndo ambacho hakitokuwa sahihi. Lakini biashara hiyo pia ni moja ya malengo ya mtu ambayo huwezi kuzuia, ambayo haimbani na muda na management, kwa sababu ni kitu anachokifanya nje na management, nje na muda ambao anakuwa kwenye management. So hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo kazi zake anaendelea nazo kama kawaida.
Kazi zake anatakiwa azifanye kama kawaida, kwa sababu si ni mwanadamu, anatakiwa aishi.
Kama kawaida.
Sawa.
Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Yes.
Wakati unaingia sasa umepewa ule mkataba, umeusoma wiki 2 wakati umepewa mkataba.
Kwanza niliwaambia wazazi wangu.
Wako hapa hapa Dar?
Hapana.
Mbeya. Piga simu nyumbani.
Nilipiga simu, mama, ABCD.
Aha.
Nikamwambia, mama akasema, oh, ashukuriwe Mungu kwa sababu umehangaika muda mrefu sana na ulikuwa una struggle sana. Hata ukiangalia video zangu za nyuma nimeposti kama video moja tu, afu nyingine zote nimeweka lyrics. Kwa sababu nilikuwa sina hela sasa ya kuweza kushoot video, nikaifanya video. Kwa sasa nikawa nafanya tu naachia video lyrics, naachia video lyrics. Kwa sasa ilivyotokea hivyo, mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni mamangu. Nikamwambia mama, nimeingia ABCD. Akaniambia hey!
Mama, tumepata maisha, Mungu ametuona.
Akasema kweli hayo ni kitu ambacho Mungu amejibu kwa wakati, kwa sababu wewe ulikuwa unatamani kipindi kile, lakini Mungu alikuwa anakuwazia kwa kipindi hiki. Yeah.
Sawa, amejibu kwa wakati.
Yeah.
Kwa sasa hivi maisha yamebadilika. Nataka uniambie maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani toka ulipoingia kwenye record label ya Pioneer House of Music?
Kwa asilimia kubwa yamebadilika kwa sababu nakuwa si na, yani kwanza napata muda wangu wa kutulia, wa kuweza kufanya nyimbo nyingine. Yani napata ule utulivu wa kuweza kuandika nyimbo nyingine, alafu pia napata ule utulivu wa kuweza kufanya vitu vingine. Yani nimekuwa sina stress sana.
Hivyo.
Lakini stress zipo.
No.
Kumekuwa hakuna stress sana ila lakini stress zipo.
Kuna vitu vingine vinajitokeza
Inawezekana ana stress isiwe stress ambazo alikuwa nazo, lakini stress ambazo zipo zinakuwa zile ni zile minor, umeelewa?
za kawaida.
Zile stress ndogo ndogo hizo ambazo kama mwanadamu hazikosekani, lazima uwe nazo tu, hivyo vitu vipo. Umeona?
Sawa, unajua mara record label ambazo wasanii wanakuwa wanaingia.
Eh?
Mwanzo tunakuwa tunaingia, of course sio tu kwenye record label, hata kwenye kazi. Tunaingia kwa sababu tuna shida.
Yeah.
Bwana, mimi maisha yangu yote sijawahi kupata labda hela. Chakula chenyewe labda kuna msanii mmoja of course anafanya muziki wa duniani.
Yeah, sawa, sawa.
Thank you.
Ana msemo wake, of course ni kama mstari, anasema tunakula mpakani mwa mchana na usiku. Mida fulani ya saa 11. Sasa imagine tunakula mpakani mwa usiku, labda mimi nakula.
Yaani inaitwa 2 in 1, hiyo inaitwa 2 in 1 hiyo.
Umeona sasa? Ukishapiga huo msosi mara moja kwa siku mpaka kesho tena mida kama hiyo.
Noma sana.
Sasa unakuja kupata mchongo ambao unaona kabisa kuna kiasi cha pesa ambacho utakuwa unakipata. Napata hela, maisha yangu yatabadilika kwa kiasi fulani, nitakuwa na jina.
Yeah,
Unaona kwa mfano kama sasa hivi hapa Rachel Sammy ni jina ambalo umesainiwa chini ya Pioneer House of Music.
House of Music, sir.
Yeah.
Kelvin Weber chini ya Pioneer.
Yes. Pioneer House of Music.
Sasa unakuwa kila siku, unafanya kazi zinagusa watu, unaondoka hivyo.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku tunafanya kazi tupate hela.
Yeah.
Yeah.
Ukishakuwa hivyo mkubwa, mwisho wa siku sasa mbona huu mkataba huu unanibana huu? Bosi kashaanza kupata hela nyingi. Bosi kashaanza kupata hela nyingi kupitia kazi ambazo anazifanya. Umeshanielewa?
Yeah.
Yeah.
Tatizo linaanza.
Mm.
Tumeingiza milioni labda 50.
Yeah.
Mm.
Wewe mkataba wako ambao unachukua milioni 10. Kwa hiyo ile milioni 40 yote bosi anachukua.
Mm.
Mbona hii mimi naweza kufanya mwenyewe? Nataka kuondoka, kumbe umesaini mkataba wa miaka hata 10. Tatizo linaanzia pale. Unatoka nje hivi kwenye media kama hivi tunavyoongea, tunakuja kuanza kusema bana, mimi nataka kutoka kule, wananibana, wamenichaji vitu
Yeah.
Wananizuia.
kibao. Tushaona mifano mingi hata kwenye hizi record label za wasanii wa kidunia.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Kwenye upande wa gospel hamna record label nyingi by the way.
Yeah, ni kweli.
Ni chache ambazo kwanza unakuta ziko serious kabisa kwamba hawa kwanza ukisikia kama nilivyosikia kwamba kuna record label ya muziki wa gospel, Pioneer House of Music, kwamba mmekuja kama hivi.
Yeah.
Nikajiuliza yani mnafanyaje kazi kwanza? Yani kwa nini? Yani unajua kwenye upande wa gospel sio kitu kirahisi. Huko tutafika. Nataka uniambie kwenye hilo swala kwamba unajua mwishoni, sijui umenielewa kwamba itafikia muda
Yeah. Nimekusoma, nimekusoma.
Yeah.
Nimekusoma.
Kelvin Weber umeshakuwa pale. Yaani Kelvin Weber simu ushiki sasa.
Amesha kuwa Kelvin Weber yani.
Unataka kutoka.
Yes, yeah.
Zinaingia hela za kutosha.
Yeah.
Hilo linakuwaje?
Cha kwanza niseme ni kawaida kwa wanadamu wengi pale ambapo unajua desperation inaweza ikamfanya mtu aingie kwenye kitu ambacho hakutegemea wala hakujua madhara yake baadaye. Kwa sababu desperation inakufanya unaingia kwenye kitu ila hujafikiria baada ya miaka kadhaa baadaye inakuaje. Umeelewa? Sasa kwa sababu ulikuwa kwenye shida, alafu na sasa umepatikana mkombozi amekutatulia shida. Kwa pale unajisahau, hata mkataba unapokuja unasahau kuangalia vizuri ule mkataba kwamba mkataba inabidi niupitie vizuri.
Yeah. Yeah.
Je, baadaye huu mkataba umekaaje? Kwa sababu huwezi kusaini ukiwa na akili timamu, huwezi kusaini mkataba miaka 10.
Yes.
Shida kaka.
Huwezi ukasaini mkataba miaka 5. No, hapana. At least mkataba unatakiwa usaini kuanzia miaka 2. Kwa nini? Mwaka mmoja ni mwaka ambao tunasema ni mwaka wa maandalizi ya kazi, ambao huo sio mwaka wa faida.
Mtu kupata faida inaweza ikachukua hata miaka 2.
Umeelewa?
Yaani una invest kitu upati miaka 3.
Ehe, ndio hiyo tunasema at least tunaweka miaka 2. Sasa why, kwa nini usaini miaka 2? Mnaangaliana kwa sababu kwenye investment sio tu management iliyo invest. Umeelewa?
Ndio.
Hata wewe umeinvest. Umeinvest nini? Cha kwanza umeinvest muda, umeinvest kipaji chako. Umeelewa? Kwa nikisema kipaji chako namaanisha mpaka nyimbo, Mpaka kila kitu. Hiyo ni investment. Mimi ndo nilicho nacho, ila ambacho nilikuwa sina ilikuwa ni pesa. So akaja mtu ambaye yeye hana nilicho nacho ila ana pesa. Sasa kwa hiyo yeye ana invest na mimi na invest. Mimi na invest muda wangu na kipaji changu, yeye ana invest muda wake na hela yake. Kwa sasa msipoyaweka vizuri makubaliano hayo na makubaliano yenu, baadaye inakuja kuleta shida. Lakini pia kitu kikubwa ambacho pia niseme sisi wasanii ambacho tunajisahaugi, najiongea sasa kama wasanii ambao tunajisahaugi ni kwamba ikifika mahali sasa pesa ikianza kuingia, unaanza kuona kana kwamba unaonewa, kwamba mbona kama na bana sasa, mbona hela yule mbona kana anachukua pesa nyingi kuliko mimi, lakini umesahau kwamba wakati unaenda kwenye promo ulikuwa unafurahia, ulikuwa hujui hizo promo zinaendaje. Ulikuwa unafurahia tu jina, si mahali wanapiga nyimbo zangu sehemu fulani, sehemu zangu, wow, nimejiona picha iko sehemu fulani, niko kwenye TV fulani, ulikuwa hujui kumbe huyu mtu pia alikuwa ana invest hela nyingi. Sasa mtu hata anaye invest hela lazima arudishe pesa yake. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni yale makubaliano muhimu sana, lakini pia kudumu kwenye yale makubaliano mliokubaliana, ambayo pia ni tabia ngumu kwa watu wengi sana, kustick kwenye makubaliano mliokubaliana. Siku zote usimsahau ambaye alikutoa wakati hakuna mtu aliyekuthamini, akakusababisha watu wakuthamini. Huyo ni mtu muhimu sana kumheshimu, hata kama unaona kama yeye anapata sana kuliko wewe, lakini nikwambie mpaka hata jina ulilonalo yeye ni sababu. So sio mtu wa kumdharau kirahisi.
Kwa mfano wewe Kevin, umeingia Pioneer House of Music, tayari una jina.
Yes.
Ulikuwepo Gripa Music kama kwenye record label. Kwanza natamani kujua kitu gani ambacho kilikufanya ukatoka Gripa Music?
Gripa Music mimi kutoka kwangu niseme sio maamuzi yangu,
Ni maamuzi ya nani?
ni maamuzi yao.
Maamuzi yao.
Yes.
Ulisaini mkataba?
Yes, nilikuwa na mkataba.
Mlikuwa na mkataba wa muda gani?
Mkataba ulikuwa miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Kitu gani sasa umesema ni maamuzi yao ndio walikufanya ukatoka?
Yeah.
Walikutoa baada ya kuona labda hamna kinachoingia au mlikosana?
Hapana, mimi ni mtu wa misimamo. Na ni mtu ambaye napenda tutembee kwenye makubaliano tuliyokubaliana. Sasa kama kuna mambo tuliyokubaliana hayaendi kama tulivyokubaliana, so na maanishi management iwe kila kitu inaamua, yani kila kitu anaamua bila kukushirikisha. Sasa hiyo inakuwa sio makubaliano, kwa sababu management lazima ina vikao. Bwana, haya.
Kwa unataka kuniambia Gripa Music walikuwa wanafanya maamuzi pasipokuwa na vikao? Yaani hamkai kikao?
Hatujawahi kuwa na vikao. Umeelewa? Hatujawahi kuwa na vikao na haimaanishi chochote ambacho, yani kwamba mimi kwa sababu na manajiwa basi mimi sina idea yoyote ambayo naweza nikaichangia ambayo inaweza ikaleta maendeleo yetu pamoja. Umeelewa? So na tunapopanga jambo kwamba tunataka tunafanya hili, basi tunatakiwa tufocus hapo. Sasa tukipanga jambo kwamba tunalifanya hili, alafu mwisho wa siku inakuja tusilifanye hili tufanye hili lingine. No, hatutaenda. Kwa hiyo unajikuta mnaenda Ndio.
Gripa Music kuingia huko kwenye Pioneer House of Music.
Ndio.
Huko kwenyewe una mkataba wa muda gani?
Pioneer House of Music tuna mkataba wa miaka 2 kuanzia sasa.
Miwili.
Yeah.
Wote pamoja na Rachel.
Yeah.
Huko hamna masharti magumu. Unapata vikao, unapata kila kitu ambacho unakitaka.
Yeah. Muda wote ninapohitaji mazungumzo nasikilizwa. Kwa sababu gani? Unajua mimi ndo msanii. Management wao ni kusupport vision. Wana support vision kula ambako mimi natakiwa. Mimi ndo msanii, mimi ndo niliyebeba pia vision. Wao wamebeba vision ya management, ya mimi nimebeba vision ya muziki. Mimi najua muziki wangu unatakiwa uende wapi. Kwa ninapokuja na wazo, nina wazo hii, hapa nimepata idea hii, lazima nisikilizwe. Hey, kuna jambo hili hapa tunalifanyaje? Kuna jambo hili niliwaza tulifanye. Tunakaa chini, tunaliangalia, je, litatuletea faida? Alituletei faida, hebu tulisogeze mbele, tulifanye hili. Umeelewa? So kusikilizwa kupo, ninasikilizwa.
Nataka niambie vision ya Pioneer House of Music ni nini kwenye muziki? Kwa nini imekuja?
Ndio.
Malengo yake ni yapi? Kitu gani ambacho mnakilenga hasa?
Cha kwanza, Pioneer House of Music amekuja kama mkombozi kwenye industry ya gospel. Kwa nini? Kwa sababu industry ya gospel tuliichukulia tu kama ni huduma Yaani kama ni huduma, unajua ukichukulia tu kitu kama ni huduma tu haukipi uzito hata cha uwekezaji. Kwa hiyo that's why mziki wa gospel umekuwa, mziki wetu wa gospel, cha kwanza lazima tujue kwamba hauvuki kwa Tanzania, hauvuki mipaka ya East Africa.
Lakini tunaona kina Joel Lwaga, naona kama yuko Marekani anafanya mziki kule.
Yuko Marekani ila mziki wake haujavuka East Africa.
Ghana kuna kipindi alikuwa na tour kabisa Ghana, Joel Lwaga.
Mziki wake haujavuka East Africa.
Ina maana yeye ndo amevuka, mziki haujavuka.
Mziki haujavuka.
Unaona kuna mtu kama labda Paul Clement kafanya kazi na Mercy Masika kutokea Kenya, collabo.
Unajua tunapo sasa hiyo ndo East Africa sasa. Unajua tunaposema mziki umevuka mipaka. Kwa mfano tukisema mziki wa Nigeria umevuka mipaka ya Afrika.
Bella Kombo alimleta mtu kutoka nani Afrika Kusini yule.
Nisikilize. Nikisema mziki, unajua kuna hizi ni nini tunaita connection. Yaani vile huyu nani amekuja amemleta msanii, tunaita ni connection, kwa sababu kuna mitandao ya kijamii. Naingia nina chat na mtu, tunaongea, bwana mimi na project yangu nataka uje ufanye. Yule ni naye anafanya kazi, anafanya biashara, hawezi kukataa kazi, atakuja kufanya. Tunaposema mziki umevuka mipaka ya East Africa ni pale ambapo mziki wetu wa gospel, sawa, Afrika nzima mziki wetu wa Tanzania unapigwa.
Afrika nzima.
Umeelewa? Ndio tunasema sasa nao mziki umevuka. Unaposema mziki kwa mfano, sawa, mziki umeenda labda let's say umeenda umefanya labda na mtu na South Africa. Je, it is true kwamba mziki wako kwenye media kubwa za South Africa mziki wako unasikika? Kama mziki wako usikii kwenye media kubwa za hiyo nchi, mziki wako bado hujafika. Ila wewe umefika kwa sababu unafahamiana na mtu.
Maisha si ndio yako hivyo? Inabidi yani mimi ili nifikie kitu duniani of course.
Yani, Sasa umeona hiyo process. Yani usro yake nikwambie East Africa, kwa nini kwa mfano muziki yetu inapigwa sana Kenya, ya gospel hapa inapigwa sana Kenya? Ni kwa sababu muziki wa Tanzania ndio ulioshika East Africa sasa. Muziki wa gospel ndio ulioshika East Africa. Umeelewa? Kwa ndio maana ni rahisi sana mimi ukafanya collab na mtu wote wa Kenya, wa wapi. Lakini muziki kwa mfano nasema ukitembea sasa hivi kwenye simu za watu wengi hapa Tanzania, sawa, huwezi kukosa muziki yani huwezi kukosa mwanamuziki wa Nigeria, yani ndo wanaosikilizwa sana hapa kwetu. Kwa nini? Muziki wao umevuka mipaka yao. Muziki wao unapigwa kwenye media. Hakuna redio yote ambayo itamalizika Jumapili ambayo haijapiga muziki wa Nigeria. Lakini je, muziki wenu hapa wa gospel unapigwa kwenye media za Nigeria?
Sawa, ni mipango gani ambayo iko chini ya Pioneer House of Music kwamba kuhakikisha kwamba huu muziki wa gospel unapigwa mpaka labda tuseme unapigwa Ghana, unapigwa labda
Yes. Kwamba ili muziki uweze kufika mbali lazima investment iwepo ya kutosha, kwa sababu huko huendi kwa maneno. Umeelewa? Lazima wewe ndo upeleke mziki. Unaupelekaje mziki? Haupeleki hivi hivi, ni investment. So imejipanga kuinvest vya kutosha kuhakikisha mziki wa gospel Tanzania unafika mbali.
kwenye mara nyingi naona kwenye masuala ya label kama hivi, msanii anaposainiwa account inakuwa labda kwa mfano wamekuchukua uko chini kabisa, wakianza kukubrand kuanzia kwenye account yako labda ya Instagram mpaka unakuwa mkubwa, unapata zile unakuwa verified,
Ndio. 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 Verification, ndio, yeah.
YouTube channel yako peke yako.
Ndio.
Lakini kwenye hii kwa nini ni tofauti? Yaani nyinyi kazi zenu mnaziweka kwenye account ya Pioneer House of Music.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa wewe unaweza ukatoka pale.
Ndio.
Sina hakika kama wewe utafanya kazi milele pale Pioneer House of Music. Labda kuna siku unaweza siombei uondoke.
Sawa.
Of course ni sehemu nzuri ambayo kwa wasanii wanaofanya muziki wa gospel wanatamani wapate sehemu kama ile, kwamba unaona kwa mfano unakutana na bosi mwenyewe Mnyamwezi, Umeshaona?
Sasa Mnyamwezi kinyama.
Mtu anataka afanye kazi sehemu kama ile. Lakini kama lengo ni kusapoti muziki wa gospel na kusapoti watu ambao wanafanya muziki wa gospel, kwa nini Kelvin Weber wimbo wako wa Nimebarikiwa usikae kwenye akaunti yako?
Ndio. Ndio. Ndio.
Rachel Sammy wimbo wake wa Mabaki usikie kwenye akaunti yake.
Okay. Ndio.
Alafu kingine utakuja kunijibu hizi akaunti ambazo mmezianzisha mtakuwa mnaposti kitu gani?
Ndio.
Au baada ya ukija kutoka uanze tena kujitafuta?
Okay, cha kwanza niseme management kabla kazi hazijaanza kupostiwa kwenye Pioneer House of Music. Sasa mimi niliulizwa hii project tuiposti wapi? Ambie ipostiwe Pioneer House of Music. Kwa nini? Kwa sababu Pioneer House of Music, kwa nini nitaka kazi zangu ndo ziwe zinapostiwa huko na watu wote? Yani sasa hivi nataka watu wote wawe Pioneer House of Music. Kwa nini? Kwa sababu Pioneer House of Music ni familia. Umeelewa? Ni nyumbani.
Au ni katika mikataba ndio inasema vile.
Ni nyumbani. Huwezi kuondoka nyumbani.
Sawa, kwenye mikataba inasema vile kwamba okay, kwenye mikataba inasema kwamba kazi zote za wasanii wanatoka Pioneer House of Music inatakiwa zipostiwe kwenye page rasmi kabisa.
Hiyo ni nyumbani. Yaani kwa mkataba useme hivi ni kwamba sisi wenyewe ndo tumeamua kwamba mimi kazi zangu nataka ziingie kwenye nini? Kwenye account ya Pioneer House of Music. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninachojua Pioneer House of Music ni nyumbani. Hakunaga anayeondoka nyumbani. Kwa mimi leo hii, umeelewa, hata Kelvin Weber leo akiondoka, yani kwa maana ya kwamba nimeondoka duniani, bado mtoto wangu ataendelea kupata kitu kwenye Pioneer House of Music.
Kwa tafsiri ya kusema mtoto haondoki nyumbani. Unaona mimi nyumbani kwetu ni Tabora bro.
Yeah. Yeah.
Natokea Tabora Igunga.
Yeah.
Umeona sasa hivi hapa niko
Wewe ulihama nyumbani, hujaondoka nyumbani.
tofauti kati ya kuhama na kuondoka nyumbani.
Kuna tofauti kubwa sana ya kuhama na kuondoka. Unapoondoka ni kwamba mpaka kumbukumbu haipo. Ila kuhama ni kwamba ni kwa sababu umekuwa mtu mzima, sasa hauishi pale. Ila umeamua tu kuishi sehemu nyingine. Lakini ndio maana umesema nyumbani kwetu Tabora. Kwa maana yake hujaondoka kwenu. Hakunaga anayeondoka kwao, ila kuna kuhama kwenu.
Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba hautahama Pioneer House of Music?
Mimi sitahama wala kuondoka.
Una uhakika?
Yaani sio tu,
Bro, hii interview itabaki milele YouTube.
yani vizazi vinakuja. Ndio maana nikasema hata leo Kelvin Weber akidondoka
Tutakuja tu.
Hatuami.
pap, mtoto wangu. Ninaamini kabisa mtoto wangu anakuja. Naamini kabisa nitakuwa na mtoto. So mtoto wangu ata
Kwani harusi ni lini? Harusi ni lini?
Harusi?
Kwa sababu nasema tayari.
Ishafanyika
Ah, bro.
kitambo.
Harusi tayari bro.
Basi mimi niko nyuma. Nisamehe kwa kweli. Hongera bro.
So Pioneer House of Music ni nyumbani, ni familia. Na ndio maana hata mkurugenzi wa Pioneer House of Music anachokifanya ni kupush kipaji cha Kelvin Weber na Rachel Sammy. Yeye yuko mbali, anataka hawa ndo wasimame, ndo Pioneer. Yaani unavyoniona mimi Rachel, hii ndo Pioneer House of Music.
Ndo pioneer, yeah.
Vigezo gani ambavyo mnaviangalia mtu akitaka kuingia Pioneer House of Music? Au kwa sasa hivi mmeamua kwanza muende nyewe wawili?
Cha kwanza tunaenda kwa sasa, tunaenda sisi, ila tunaamini kabisa kwa sababu lengo la Pioneer House of Music ni kuinua vipaji. Kwa hiyo tunaamini baadaye tutatangaza fursa za watu kuanza kuingia na vigezo vitakuwepo.
Fursa za watu kuanza kuingia.
Yes, na vigezo vitakuwepo.
Naombeni kwenye fursa msinisahau. Vitu gani vitatu ambavyo unatamani prophet yaani akuombee, yani ukiomba chagua vitu vitatu ambavyo prophet inabidi akuombee, Prophet Richard David.
Ndiyo.
Nataka nianze na bro hapa.
Oi, oi, cha kwanza
Hii clip na atakutana nayo.
atakutana nayo. Cha kwanza aniombee mimi sipendi, mimi nauchukia umaskini. Umeelewa? So cha kwanza aniombee nipate pesa. Cha pili aniombee nipate pesa. Cha tatu aniombee niwe na mahusiano mazuri na Mungu.
Kwenye pesa ndo kuna ugomvi pale. Usaliti uko pale pale. Kwenye pesa kuna ugomvi. Usaliti uko pale.
Yaani mimi nataka hivyo vitu vitatu. Yaani hivyo vitu vitatu. Cha kwanza pesa, cha pili pesa, cha tatu aniombee niwe na mahusiano mazuri na Mungu. Yaani hizi nikiwa na pesa nyingi, yaani bado Mungu awe namba moja kwangu. Yaani hivyo ndo ninavyovitaka kwenye maisha yangu.
Yaani mimi maisha ya kustruggle mimi siyataki. Yaani unamtumikia Mungu, yani huko una hustle.
Ushachoka, watu walikuwa wakusikilize sana.
Nilisha hustle sana mwanangu, mimi sitaki kuhustle tena.
Tuje kwa Rachel hapa.
Kitu ambacho ningependa babangu Prophet David Richard aniombee. Kwanza, kitu cha kwanza, napenda mahusiano yangu na Mungu yawe mazuri. Hicho mahusiano na Mungu yawe mazuri. Afu kitu cha pili prosperity, yani mafanikio. Kwenye, yani hela ndo kila kitu.
Mwanamke pesa.
Kwa sababu yeah, pesa ndo kila kitu. Yani mimi aniombee tu nipate mpunga mwingi. Maokoto yawe mengi. Kwa sababu unajua ukiwa una pesa hata kusikilizwa unasikilizwa.
Ni kweli.
Kabisa ise.
Biblia yenyewe imesema maskini anadharaulika, tajiri ana marafiki wengi.
Kabisa.
Yeah.
Cha tatu?
Hivyo tu vinatosha.
Viwili ni nini, ni vitatu. Cha kwanza unasema pesa.
Pesa. Mahusiano yangu na Mungu.
Cha kwanza.
Yeah, mahusiano yangu na Mungu.
Wewe hutaki kabisa pesa cha kwanza. Nataka mahusiano mazuri.
Yaani mahusiano na Mungu ndo yani Mungu kwanza.
Unajua ukiwa na mahusiano na Mungu, yaani ukiwa na pesa hata mahusiano yako na Mungu yanakuwa mazuri.
Mungu ndo kila kitu.
Ni kweli.
Unakuwa huna wewe unakuwa huna manunguniko, huna malalamiko, yani huna chuki chuki za ovyo, una hela.
Yeah.
Pesa inakupa moyo, unakuwa na furaha.
Cha mwisho unasema nini?
Hizo hizo pesa. Prosperity. Yaani mimi nataka pesa, Mungu.
Wewe Mungu, pesa, pesa.
Mungu pesa.
Haya, kuna vitu vitatu hapa
Ndio.
Yeah.
inabidi vichaguliwe. Uchague vitu viwili.
Sawa.
Cha kwanza kuna mama, cha pili kuna milioni 800 na cha tatu kuna mbingu.
Ndio.
Utachagua nini kati ya hivi vitu vitatu? Katika vitu vitatu unatakiwa uchague viwili. Mama, milioni 800 na mbingu.
Mama, kwa kweli mbingu.
Mama unamwacha.
Aisee mbingu mwanangu.
Uchague vitu viwili.
Nichague vitu viwili? Kama vitu viwili basi ni mbingu na mama.
Kwa pesa tena hutaki.
Mwanangu, ni hivi we
Pesa hutaki.
No,
mwanangu.
Umesema cha kwanza prophet akombee.
no, hivi akichagua mbingu, mbingu lazima tu itaitika, itatoa pesa.
Yaani unajua uzuri wa kuchagua mbingu na mama ni kwamba mbingu ndo ina kila kitu unachokitaka.
Kwani mbinguni kuna hela?
Nini?
Mbinguni kuna hela?
Unapochagua mbingu unamaanisha kwamba unaposema nichague hivyo vitu viwili unamaanisha kwamba nichague afu nife hapo hapo. Kama bado naendelea kuishi mbingu itanipa kuishi.
Sawa bwana. Anaitwa Rachel Sammy, Mabaki ndio jina la wimbo ambao ni wimbo mpya.
Why?
Inabidi tuusikilize hapa, tuna dakika kama
Oi, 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 oi.
Yeah.
5 hivi. Inabidi akija ndugu yetu Nasibu tumuombe tena dakika 5 hivi tumalizie wimbo wa mwisho. Mnasemaje? Mimi nilikuwa
Oi.
Yeah, sawa.
nasema jana, nilisema nafanya interview ya mwisho.